Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Fahyma kanyamaza, Fahyma kanyamaza kwenye hii vita ambayo alianzisha mwenyewe kati ya Paula pamoja na RAYVANNY, vita ambayo ipo ya kutupiana maneno toka siku ya jana. Fahyma ndo aliyeianzisha, lakini sasa hivi Fahyma kanyamaza, mwisho wa siku kaongea. Alinyamaza, mwisho wa siku kaongea. Na hapa bwana Fahyma yeye kitu ambacho amekiposti, yeye ameposti akisikiliza taarabu, na hii taarabu ni kichambo kwenda kwa Paula. Paula watu wanamwaminia kwa sababu ni anajipigania mwenyewe, anajitetea mwenyewe. Vita yake hasaidiwi na mtu, lakini Fahyma alianzisha vita, lakini ile vita yeye amenyamaza. Sasa hivi mtu ambaye anapambana na Paula ni RAYVANNY, au sio? Sasa Fahyma yeye amekuja tu kuposti video hapa akiwa amelala kitandani na akiwa anasikiliza wimbo.
Huo sina
Anasema hana muda huo mchafu wa kuanza.
kumdiskasi mtu,
Anasema hana muda huo wa kukaa kibarazani na kuanza kumdiskasi mtu.
huo sina
Anasema hana muda huo, hana kabisa
mange mtu
wa kukaa kibarazani na kuanza kumsimanga mtu.
Wakukaa vibarazani,
Noma kweli kweli, huyo ndo Fahyma. Fahyma kama Fahyma anasema hana muda wowote mchafu
sina muda pembeni ni msima.
wa kukaa pembeni pembeni vibarazani vibarazani na kuanza kumdiskasi mtu, hana huo muda mchafu. Sasa baada ya kufanya hivyo, yeye akaja akasema nyie jamani, kuna nini jamani? Akaja akasema chezea Paula wewe, utaweka taarabu zote kwa huyo mtoto isipokuwa taarabu ya nyimbo iliyosema sanamu la Michelin, maana utakuwa unajisema mwenyewe. Kwamba bwana Paula ni jeshi la mtu mmoja, usicheze na Paula. Anasema watu kwamba utasikiliza nyimbo taarabu zote isipokuwa taarabu inayosema sanamu la Michelin. Yakaja akasema Paula pumbavu kabisa, hapendi Marioo, anamtumia kwa sababu ya RAYVANNY. Naona bwana kwamba huyu hapa anasema Paula hampendi Marioo ila anamtumia kwa sababu ya kumuumiza RAYVANNY. Kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba bora hata yeye anajaribu kumsahau, sio huyu cha kuganda watu. Kwamba bwana bora Paula anajaribu kumsahau RAYVANNY, lakini Fahyma ye kujaribu kabisa kuweza kumove on, alimganda RAYVANNY. Huyu akaja akasema kwamba nahangaika mimi. Huyu akaja akasema walai wewe umenichekesha sana wewe, kama mimi usingizi unakuja alafu nakataa. Unaondoka sijui kwamba usingizi unakuja alafu nakataa unaondoka, sijui nitalala saa ngapi, ka dunia hadaa ulimwengu shujaa. Huyu akaja akasema huyu dada hana akili kabisa. Huyu akaja akasema mambo ni apendayo mie, kwa sababu kwamba haswa tupo wote mtu kwamba tupo wote mtu kafatwa Bagamoyo. RAYVANNY anampenda sana Paula, hivyo tu. Naona bwana. So huyu hapa anasema Fahyma aache kujisumbua kwa sababu RAYVANNY mwenyewe ndo anaonekana anampenda sana Paula. Mtu alienda mpaka Bagamoyo saa 8 za usiku. Naona bwana akiwa na ndugu zake rafiki zake kwenye gari wamesindikizana mpaka Bagamoyo, na walipofika kule wakaanza kushoot. So Paula anakuambia ulikuwa na haki ya kukataa kushutiwa, lakini ulikubali mwenyewe, so tulia. As long as sauti zako zipo za kukubali kushoot, maana yake ni kwamba utaonekana kwenye hiyo reality show. Kwa sababu kwamba ila da ndio maana shida zime waandama sana, mnapenda sana umbea kuliko kutafuta hela ka ila raha kaheka insta kuchemka. Diamond Platnumz na Zuchu, Fantana na Zari, leo Paula na RAYVANNY. Ehe, sina muda huo, sina akaka kibarazani. Yakaja akasema mwacheni, ni wakati wake wa kutamba. Kwanza Paula alizani huyo ni baby mpya, ndio sijui maana gani. Yakaja akasema kivumbi leo. Yakaja akasema kwamba Fahyma tamba mama tamba, ni wakati wako. Yakaja akasema Fahyma laugh out loudly.
Akaja akasema macho kama kang'atwa na nyuki. Mwingine pia akaja akasema kazi ipo leo. Kwa sababu kwamba we dada ni mjinga sana. Kwa sababu kwamba kina boa hichi kibibi. Huyu akaja akasema kwamba Fahyma nakupenda bure. Huyu akaja akasema kwamba bosi jicho. Huyu akaja akasema kwamba amka, utubinulie kigodoro. Kwa sababu kwamba kachambwa sasa hivi muda hana, chezea watu wa kimya wewe. Anasema shuti moja umeanza tarabu. Kwamba bwana Paula kamchamba kwelikweli Fahyma hana. Sasa hivi Fahyma akatulia tulie. Anasema kwamba chezea na watu wa kimya wewe. Anasema mtu mkimya ni mbaya sana. Kuanzia kwenye ugomvi, akiamua kuzungumza kila kitu, wale watu aga ni wabaya sana. Usicheze na mtu mkimya, ni mtu mmoja hatari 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 sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fahyma kaza, usilete mchezo tena. Anasema kwamba wakaja kurudiana. Akaja akasema mrembo kweli kweli, kwa sababu kwamba huna akili Fahyma, mjinga wewe. Kwa sababu kwamba mimi ningemshauri Fahyma asiingilie hii story kabisa, especially now that wamerudiana. Naona bwana. So huyu hapa anamshauri Fahyma asiingilie hiyo vita ya Rayvanny pamoja na Paula. Yeye aendelee na maisha yake, yeye aendelee kufanya vitu vyake. Na nadhani hii pia imekaa poa. Manake yeye tu aendelee kufanya vitu vyake ambavyo anaweza kuvifanya. Rayvanny kwa sababu tayari yupo mikononi mwake, hakuna haja ya kuanza kujibishana jibishana na watu, kuanza sijui kufanya fanyaje na nini. Yeye akae tu kimya, afanye mambo yake, kila kitu kitaenda bumper to bumper. Naona bwana, kila kitu kitakuwa bumper to bumper. Rayvanny atatukanana huko na mpenzi wake kwa sababu hawa wanafahamiana. Lakini yeye Fahyma hamfahamu vizuri Paula, lakini Rayvanny anamfahamu sana Paula.